Yeah, bana, kama mnavyojua bana, this is Ga Power TV na tuko hapa kuwakilisha kila kitu ambacho mnachotaka nyie kukijua. Na nilikuwa na mtu wangu hapa ambaye anaitwa
See the boy Mnyamwezi.
akiwa anasimama na Bojan bin Ben on the mic, na nyuma kamera niko na mzee wa minyama akiumbisha kazi zake kama mnavyofahamu bana. Hapa tuko na CEO wa lebo kubwa sana hapa Marekani, au sio mzee wangu?
Manager, Raja, Raj bin Raje.
Manager. Oh, manager. Ah, ni aje mzee baba?
Inakuwaje?
Fresh mzee, nipo kabisa.
Salama upo bro? Da, si siku nyingi mzee.
Mbona kama amepoa sana hivi hataki
Kawaida maisha mzee wangu.
Umepoa sana kwenye kamera mwanangu.
kuongea?
Ah, nipo mzee, nipo fresh tu, yani nipo kabisa. Yani hivyo tu yani.
Da, si. Manager, bana mimi huwaga naanzaga chini kabisa. Hivi kiatu chako kabisa ni mwisho mwisho wako kabisa ni inagharimu dola ngapi mzee?
Hapa ilikuwa dola 300 kama sidanganyiki, kwa sababu designer wangu ndo mimi nakuwa nafanya designer tu. So
Yeah.
Kwa una design from where?
akaniambia kwamba dola 300.
So anatupia sana mzee,
$300.
Da, manager.
anatupia sana.
Yes.
Ndio maana wewe unastahili kuitwa manager.
Yes, boss.
Kwa hiyo glasses nayo ni
CEO.
Ah, hii glass kama nisiwe nani sana, kama dola 20 tu.
oh, kwa hiyo kwa kiatu ndio umetuacha mbali sana.
Yes. Yes, hiyo kawaida yangu, viatu lazima viwe expensive mzee wangu. Yes.
Oh, vipi kwanza kuhusiana na swala nzima ya msanii wetu huyu ambaye umemuondoa Nazda Boy?
Unajua mzee wangu, mambo ni mengi sana ya kuongelea issue hiyo, mambo ni mengi sana kwa sababu DM watu wanitesti, jamaa unamtoa na Nazda Boy kwa nini? Unajua? So mambo ni mengi lakini siwezi nikaongelea right now, lakini mambo ni mengi sana. Ila tu kiufupi, Nazda Boy sio msanii wa Gapa Production.
Kwa nini hasa na tatizo ilikuwa ni ipi?
Maana
Tatizo ama kiufupi tuongee, yani kama disrespect, yani ukosefu wa adabu. Hiyo tu, yani kiufupi ukosefu wa adabu.
kwa hiyo ebana Gapa TV sisi tulipata time ya kuongea na Nazda Boy. G-Love aliongea na Nazda Boy, Nazda Boy akaongea kwamba yeye akasema kwamba nyie alipost clip fulani, alipost nini ma message fulani kwenye Instagram, Insta story kwamba CEO na lebo yake yote ni wanafiki. Baada ya CEO kuona hivyo, basi nyie kama nyie mkamuondoa siku hiyo hiyo dada baba. Kwa manager, funguka vizuri ili mashabiki wapate kujua ukweli wa Gapa Production.
Yes. Unajua boss, kama nilivyotanguliza kuongea kwamba tumemtoa Nazda Boy kwa tuseme kwanza hiyo message uliongea hapo na kaenda mtandaoni, wanaona watu wanaona. Unajua bro, ile ni social media, ni platform, kila mtu anaona kule mzee wangu, unaona?
Yeah.
Afa unaenda ni kama hali ni kama sijui nini wanafiki. Ndio maana nimeongea hivi, mimi nimemtoa kwenye lebo ya Gapower kwa ukosefu wa adabu. Yani hiyo ieleweke, yani ukosefu wa
Kwa hiyo hiyo ndo chanzo tu.
Kwa mmemuondoa kwenye Gapa Production baada ya nyie kuona ile message, ama ilikuwa tu muda mrefu, mlikuwa nataka mumuondoe tu kwenye lebo hiyo
adabu. Hiyo ulikuwa muda mrefu tu, kwa sababu kipindi fulani tena aliwahi kuongea mambo kama hayo, lakini tukapuzia tukaacha,
muda mrefu? Sasa baada ya nyie kuona amepost ndo mkamuondoa mara moja.
tukaona yani tena yale yale baba, basi tumuondoe.
Yaani hiyo ndo reason yenyewe kumuondoa kabisa.
Yani the reason ni ukosefu wa adabu.
E bana manager, hapo hapo pia siku hizi mbili tatu ulipost kwenye Insta story kwamba wewe utakuja kusaini msanii mpya wa kike kabisa, tofauti na ule ambaye CEO Pinjust aliyemtangaza. Kwa hiyo yule ni Sofia ama ni mwingine?
Yule Sofia ni
Kama sura tofauti tofauti,
hao ndo wameshajifungua sasa hivi.
So Sofia mzee wa so Sofia,
sura tofauti tofauti ya
Oya, so,
lakini
Kiethiopia Ethiopia fulani.
oya mwanangu Side.
No.
Oh, Sofia akashajifungua, si anarudi kwenye lebo.
I say ameshajifungua bro ama vipi?
hapana.
Si wamesema mjamzito?
Hey, ameshika ujauzito wa siku mbili, wiki mbili bro.
Wiki mbili tu sasa hivi ameshajifungua anarudi kwenye lebo.
Unajua nini mzee wangu?
Eh.
Hivi punde kabisa tuna wasanii wawili wa kike na wa kiume. Na wa kike ni Mwethiopia. Sio Mtanzania, ni Mwethiopia.
Kwa yupo wapi?
Yupo Marekani lakini haishi state yetu, anaishi state nyingine. Lakini sitaongelea kuhusu sasa hivi.
Na ni kwa nini nyinyi kama nyinyi Gapa Production huwa mnasaini wasanii wengi nje ya state?
Yes, it.
Unajua mzee wangu, mambo ni mengi sana industry. Na mimi nakuwa na sign mtu na kuona talent. If I believe your talent, naona unaweza kufanya kitu kizuri na usign.
E bana manager, Gapa Production ni lebo kubwa ambayo Inasaidia wasanii kukuza kipaji, mnasapotiana pia. Eh bana manager, hivi msanii mkisaini msanii huwa mnashika platform zake au msanii mwenyewe yupo na mambo yake huko, mnasapoti tu yani?
Huwa tunashika kabisa kila kitu.
Kwa hiyo unamaanisha Nazda Boy yupo na platform zake baada ya nyinyi kumuondoa ama vipi?
Sasa hivi tumeshamuondoa, tumempa na kila kitu chake.
Maana kuna mbea fulani kwenye Insta story alipost kwamba una Neli wangu
Yule Neli wangu, sijui Neli wangu.
Oh, Nelly wangu. Oh.
alikuja kupost kwamba Gapa Production mko na platform za Nazda Boy na mkimpa hizo platform lazima kwanza alipe 800, dala 800. Kwa hiyo ni kweli
Kwa hiyo ndio
Unaona mzee
ama vipi?
imesemekana.
wangu, au mambo niliyaona niyacheki kabisa, lakini kaona kawaida, sio mambo ya social media nini, naona kawaida, lakini platform ya Nazda Boy sasa hivi Gapa Production hatuko nayo. Kifupi.
Kwa hiyo ameshalipa kila kitu ama vipi?
Kwa hiyo ameshalipa mpunga wote ameutoa.
Hiyo siwezi nikaongelea mzee wangu hiyo.
Ah, kivipi sasa manager? Wewe ndio manager, CEO, ha?
Yes, amelipa pesa.
Ama vipi?
Amelipa pesa ya
Amelipa. Kwa amelipa kiasi gani cha dala?
kama dola 600 hivi.
600 kabisa.
Yes.
Da, I see, naona kama vile Gapa Production mpo serious na kazi.
Sio tupo serious mzee wangu.
Da.
Gapa Production tupo serious kabisa, hatuna mchezo.
Eh bana manager, hivi swali la uzushi kidogo. Hivi swali gani ambao I mean, yeah.
Haupendi tukuulize. Swali lipi ambao haupendi kabisa sisi tukuulize?
Tuje kuulize.
I don't know, sijui. Yani niko ready for it.
Upo ready?
Yeah.
Uko ready any question?
Kwa manager, hivi kuje mtu amekutesti kwamba, I mean, kitu gani ambacho upendi kabisa? Yani akikutesti kwenye WhatsApp, akikutesti kwenye WhatsApp huwezi ukajibu. Message gani ambayo mtu akikutesti tu hauwezi ukajibu?
Okay. Unajua message kama una yani mtu simfahamu, hatujuani, mtu ananiambia mwanangu vipi? Wasipendi yani
Kwa hiyo mtu hujamfahamu amekutesti tu vipi
Una mind kinyama.
mwanangu vipi? Yani sasa mwanangu tena.
una mind.
Sio mwanangu bwana. Unaona hiyo text inakuwa na mind sana, ni mwanangu vipi hadi hatujuani, tufahamiani nini? So
Manager bana, hivi upo single ama tayari upo kwenye ndoa?
Ah, unajua bana mzee Side hapo ndo umenifikisha penyewe, mimi nilikuwa napenda kufika. Unaona mimi nilikuwa nakuangalia tu hivi Side kakwamia wapi? Oya Mnyamwezi wewe hiyo vipi? Sasa bana mimi nina post hapa ya miezi miwili iliyopita. Imepostiwa hii post kwenye WhatsApp story na inasema eti this is my family. So vipi mzee, umemisi family au la?
Umemiss family ama vipi? Upo na family ama upo single kabisa? Hebu tuambie kidogo Raji bana.
Kiukweli mna familia mzee wangu, na mke na mtoto, lakini sasa hivi siko na mke, sina mke kwa muda huu.
Kwa mke yupo wapi?
Yupo tu, yuko mishemishe zake mzee wangu.
Kwa hiyo changamoto ni zipi hasa?
Kwa unataka kumaanisha ni mumeachana ama vipi manager? Funguka kidogo basi manager.
Baba, hiyo ipo, yani ipo upside kabisa, sisi nikaongelea mambo kama hayo, lakini tu ijulike kwamba nina mke na mtoto.
Kwa hiyo umemwacha au kakuacha?
Labda sifahamu, unajua.
Au ndo atarudi?
Labda sijui, tusubiri kwanza.
Au mjaachana bado mnapana break kidogo. Au vipi manager?
Au ndo atarudi?
Tuambie kidogo basi. Unajua si wambie tunataka kujua eh.
Unajua baba, mambo ya relationship mambo ni mengi sana mzee wangu. Yaani sijui hata nianzie wapi, lakini ndio hivyo tu, na mpenzi kabisa na mke. Ila sasa hivi sina mke, lakini
Ah, kuna
Kwa hiyo muda huu unaishi mwenyewe.
nimeoa na mtoto, lakini siishi naye, ndio maana nakwambia nimeoa, lakini ndio sina mke.
Kwa hiyo muda huu unaishi mwenyewe.
Naishi mwenyewe kabisa. Yeah.
sasa mbona kuna wale ambao wanasema eti wewe ulikuwa umwezi kumhandle mke wako, that's why I move on. So unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hiyo?
Kuhusiana na hizo story.
Unajua people always say watu wanaongeaga, unajua zile mimi siwezi nika mind, no, but for me I believe nilikuwa na mwendo vizuri mke wangu, yeah.
Hivi Raji bana, hivi kwenye nyumba yako kabisa kitu gani ambacho huwezi ukakosa? Yaani huwezi ukakikosa kabisa kamwe.
Mzee wangu wine.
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 Yeah, wine, yani hiyo lazima, yani lazima kabisa, yani iwepo kwenye fridge pale kabisa wine.
Da.
Yes.
Hivi vitu vitatu ambazo huwezi kukosa kwenye gari lako.
Kwenye gari langu.
Yeah.
Charge first.
Chaji ya simu.
Aha.
Pili.
Tuangalie nini na nini. Kopo langu.
Kopo lipi sasa?
Kopo lipi? La wine.
Afunguka vizuri manager.
So la wine, si ndio maana nakwambia wine, yani kopo, yani kopo fulani nini, unajua kuna kopo za kama
Hizi hapa. Maana na kapo nyingi hapa.
Kopo gani hizo? Yeah.
Hizi hapa.
kama hizo, ila ya red, yani,
Maana mimi napiga zangu maziwa tu, eh?
red pa, yani ile lazima iwepo kwenye gari kabisa, hiyo lazima kabisa. Yani wine fridge iwepo, na ni kwenye gari iwepo kopo.
Lazima kiwepo. Manager, Kitu cha mwisho cha wewe, yani kitu cha mwisho kabisa cha gharama cha wewe kununua ilikuwa nini? Na ilikuwa lini? Mwaka huu.
Mwaka huu naweza nikaongea gari.
Yeah.
Gari.
Gari lipi?
Yes, nimenunua gari. Nisiwe mnafiki, nimenunua tu gari 20,000.
20,000.
20,000 K bro.
Gari lipi? Ya mwaka gani?
Ni ya 19, 2019.
Oh, okay.
Yes.
Eh bana manager, kwenye story fulani fulani tulipita kwenye Insta story na status kwenye kule WhatsApp. Bana tuliona Bin Justin msanii wako kaposti mama fulani, kaposti mkewe sijui hivi. Lakini tukirudi nyuma kidogo Bin Justin kasema yeye bado ipo single. Kwa hiyo Bin Justin ameoa ama bado ipo single mwanangu?
Nisiwe mnafiki, Justin ana mke.
Mwambino.
Huu Mwambino.
Mwambino sio muuaji bana. Wewe tuambie kweli ana mke au la?
Mwambino ana mke na watoto mzee wangu.
Kweli.
Ana mke, ana watoto na anaishi naye mke wake na watoto wake.
Ana watoto wangapi sasa?
Nafikiri sasa hivi kama watoto watatu hivi kama sidanganyiki.
Ila Mwambino bana, Mwambino huwa haposti mkewe bana. Manager.
Unaweza ukamshaurije wewe kama manager wake?
Wewe unaweza maana kuna wasanii wengine unaona wakina Diamond wanaposti nini, wanaposti wakina Zuchu, lakini Mwambino mwanangu, hebu sema vizuri bro.
Na unajua hao ni mambo yake mzee wangu, unajua kama nilivyotanguliza ni mambo yake. Sasa nikaongea sana ila tunachofahamu ana mke na ana watoto. Hayo mengine ya kuposti mtandaoni hayo sijui I don't know.
Eh bana manager, kuna swali lingine hapa manager. Unajua Bin Justin kweli nisiwe mnafiki, ni msanii anayefanya vizuri, ila kolabo ni ndogo sana bro. Unahisi ni kitu gani ambacho kinasumbua sana kwa wasanii wa Marekani I say?
Of course. Of course nimekuelewa mzee wangu. Unajua kama collab anakosa sana ni kwamba for me mimi natafuta kitu cha kufanya, natafuta something new. Natafuta something new. Sasa ukiongelea hapa Marekani mzee wangu, ukishaona msanii akishakuwa kama na 1K subscribe, mtu anacheza dharau, unamcheki nini, yaani anajikuta zile kashafika, unajua tena.
Kwa hiyo ni kwa nini sasa wasanii wanafanyia unafiki wao kwa wao?
Naweza nikaongelea kwamba sio unafiki, ni tu kujiona kama kashafika sehemu husika. Unaona? Kama utakuta ana nyimbo mbili tatu, anaona ashafika, ndio tatizo hiyo.
Poa poa. Tuko hapa tunazidi kupiga story. Mimi ni Bojan bin Ben, niko na
See the boy Mnyamwezi, tunapiga story moja kali na manager wa Gapa Production.
okay wa Gapa Production, ila zidi kutuazima masikio yako, maana hatuna mengi zaidi ya kuongea hapa. Tunapiga tu story zile chache tu, sio za hivi hivi sana. Tuingie kiundani zaidi sasa. Kwa hiyo lini anarudi mkeo?
Lina
Au sisi tukae hapa tuseme oya manager Raji bi mkubwa, kama unatusikia na najua utafuatilia hii interview yetu, manager Raji Kombarazi anaomba urudi nyumbani, au sio mama? Uje mulee watoto, yote ni ya ulimwengu, hayo yamepita, au sio?
Maybe anataka kuzungumza, tuambie basi.
Au wewe mwenyewe utaongea, utamwambia mwenyewe, maana najua ata comment tu hapo chini.
Atakuja kurudi lini shule? Ata comment.
Au na nyewe ndugu watazamaji, naomba mcomment hapo chini kuhusiana na hili, maana ni jambo la kifamilia, au sio wazee?
Ne.
Okay.
Kwa hilo mimi sina neno mzee wangu kabisa kwamba arudi au asirudi, lakini sina neno kabisa.
Kwa hiyo mimi bendera ya mtani ipeperushe tu kama hivi ambavyo naipeperusha.
Yes.
Okay, ndio hivyo, ameniruhusu bi mkubwa, fanya mpango mama, andaa mabegi yako, tutakutumia nauli urudi. Anahitaji muishi, ameomba radhi. Yaani ameomba radhi kwa yote. Nimesikia mimi kwa kupita pita zangu kwenye mambo yangu ya ombea ombea nini, nimesikia eti alikuwa anakupiga, alikuwa kuishi nani zile hela za kula mchana, ndio maana ukaamua kusepa zako kuishi na mama, wewe ni mtoto wa mama bana. Na huyu mwamba huyu akafanya mambo yake mengine ya kushoto na kulia, ila sasa hivi ameomba radhi. Ameomba urudi, urudi mamangu. Au nimeongea vibaya mzee?
Au hujaongea mbaya mzee, fresh tu kawaida sio.
Oi manager. Eh bana, hapa kuna safari.
Yeah, baba.
Kuna safari ya kwenda Tanzania na hapa kuna wasanii wawili kutokea Gapa Production. Hapa kuna CEO Bin Justin na kuna Stan Young Boy. Yupi utachagua? Na uende tu uchague mmoja uende naye Tanzania. Yupi unaenda naye?
Nisiwe mnafiki, Stan ana talent, Justin ana talent. Lakini kiufupi naweza twende wote kwa sababu
Uchague tu mmoja. Safari hiyo ni umoja tu
Mmoja tu.
mmoja mmoja
ya kwenda Tanzania kabisa.
Stan Young Boy.
Ni kwa
Stan Young Boy.
Yes.
nini Stan Young Boy?
Kwa nini Stan Young Boy?
Because I believe yuko na talent nzuri sana.
Kwa nini CEO?
Oh, okay.
Kwa nini sio CEO?
Kwa nini asiwe Mwambino?
Sijasema kwamba Sijasema kwamba
Sio CEO Mwambino. Mwanangu Mwambino.
Mwambino.
Mwambino ana talent na nini, lakini kama swali lako ndo nimejibia hivyo kabisa.
Oh.
Yes.
Poa, hivi unaweza ukakumbuka katika maswali yote ambayo tumekuuliza unakumbuka swali gani?
Swali mbili tu zile tulizokuuliza.
Kwamba
Tofauti na hizi mbili za mwisho.
Tofauti na hizi za mwisho.
Okay.
Yeah.
Tumekuuliza maswali gani hasa?
Kama kwamba kiatu nimenunua bei gani sijui.
Oh, okay.
Yes,
Na
Nyingine ya pili.
kwamba kuhusu Nazda Boy kutoka Gapa Production.
oh, okay. Bas poa. Okay, zidi kutufuatilia bana. This is Gapower TV. Nilikuwa na hapa huko na mimi Bojan bin Ben on the mic.
See the boy Mnyamwezi.
Nilikuwa na mzee wangu hapa, mzee mzima, manager wa Gapa Production au lebo mzima ya Gapa Production, yeye ndo anajua vipi anavyowahandle nini na kuwafanyia mambo mazuri mazuri, vitu kama hivyo, sio eh?
Raj.
Mimi ni Bojan bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaa, aka Mwamposa Fernando Pape Jesus Cousin, wananiita siku hizi.
Saidi ai.
Niko na
See the boy Mnyamwezi Toto la Majasti. Eh bana, usikose kusubscribe channel yetu Gapa Production, Gapa TV na Instagram Gapa TV.
yeah. Na usisahau kusubscribe, like na kucomment pia na kushare akaunti yetu ya Gapa TV online. Ciao guys, see you next time.